Genge ana tabia gani ambazo wewe huzipendi?
Tabia.
Ambazo wewe huzipendi.
Sijui kuna tabia kwake mbaya, ila hiyo ya kuna na wao tu.
Ndo kidogo inakukera.
Hiyo tu, ila sasa utavumilia ndio hivyo.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mawazo.
Mawazo. Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ni kipi ambacho kilikufanya labda ukaenda hadi kwa Wizgenge na kutaka kupata naye mtoto?
Nilitokea kumpenda tu.
Tokea kumpenda. Ulimpenda hivi karibuni ama ulimpenda tokea zamani? Maana ulimpenda kwa sababu ni msanii ama ulimpenda ule wa zamani?
Ule wa zamani, nilikuwa bado hajakuwa msanii maarufu kama gisa hivyo kwa sasa hivi.
Na umaarufu wa Wizgenge unamfanya kuoa wake wengi wengi. Kwako wewe unauonaje labda?
Nachukulia kawaida kwa sababu kawaida ya msanii ndio hivyo tu. Ndio.
Ukisikia yeye anahusishwa kwenye mambo ya kuoa watu wengi, labda wewe unajichukuliaje?
Tutakuwa tunavumilia tu.
Kwa umekuja umepambana na hali yote kwamba unavumilia hali yote itakayotokea unapambana nayo.
Ila sio kwa hali yote ile ila. Ndio. Kuna zingine hali tutabidi unavumilia, ila sio kwa zote.
Unamchukuliaje labda Wizgenge kwa hizi skendo ambazo zinamhusisha labda kuoa wake wengi wengi?
Nitamchukulia kwa kawaida, nitamchukulia kama mume wangu tu. Kwa sababu mshatokea mshakuwa mume wangu, chazane mtoto mmoja, hakuna tena shida ya kuwa anajisumbua sana sana.
Kwa nini labda wewe kutaka kwenda kwao? Maana tunaona haya mazingira labda tuyaelewi. Tunazoea kwa kina Wizgenge ni huko juu, lakini tunakuona leo umetokea hapa. Inakuwaje labda?
Familia ndio imesema nitokea nyumbani kwetu, ila ningetokea nyumbani kwao ingekuwa tu poa tu.
Familia impendi Wizgenge?
Inampenda, ingekuwa mpenda hiyo hivyo kama anafanya hapa angeshirikisha.
Kwa nini sasa labda utokee huku na usitokee kwa kina Wizgenge kama familia inampenda?
Ilitokea.
Imetokea. Una lipi la kuambia wale ambao wanakuangalia hapa, labda jina la mtoto na vitu kama hivyo?
Jina la mtoto ni Gabriel, na wazidi kufuatilia tu step yangu mimi na Wizgenge.
Vizuri sana. Na una mategemeo ya kuishi na Wizgenge muda mrefu labda, maana wengine wote wanakuja afu wanaenda?
Na mategemeo kushinda kwa sababu nimeshazaa naye mtoto. Mungu akitujalia tunaweza tukazidi huko mbele.
Labda utavumilia zile hali zake, maana tunasikia Wizgenge ni mkorofi. Kwa upande wako wewe unasemaje?
Mshatokea kwa mume wangu, utakaa hivyo vitu mshavumilia tu.
Utapambana nayo hata kukupiga nini unavumilia?
Kupigwa ni kawaida tu.
Na kuna wale wanawake wanasema da sikuja na ua kwetu, labda hizo kauli wewe ushawahi kumwambia Wizgenge? Bado. Na kwa nini labda uliamua sasa labda kusema kwamba mimi nataka kuzaa na Wizgenge na vitu kama hivyo? Maana wadada wengi unaweza ukatongozana naye lakini asikubali kuzaa na wewe.
Tulikuwa tumeshakubaliana kama nilikuwa nasema kutoka moyoni nitakupenda kweli nitazaa na wewe, ndio ikatokea hivi nikuja kuzaa naye mtoto.
Kwa nini labda usimwambie wakati mnapendana akuchukue akupeleke kwao?
Kama gisi nimesema hapa tu, matokeo yake familia tu.
Tunazoea kwamba mtu akichukua ujauzito anaenda kwake. Kwa nini wewe kwako haikuwa hivyo?
Sikudhani, unajua vingine vitu ndio vinatokeaga hivyo, ila ningeenda nyumbani, ningeenda kwa mume wangu, ila wakaona mtu nizale hapa nyumbani.
Labda tuambie wale wanaotuangalia hapa wanaweza wakataka kujua sababu za wazazi kusema uzalie nyumbani ni zipi, kama mbili hivi.
Hivi ya Marekani tu ndio nisemee.
Kwa mnataka kwenda kwa hivi Wizgenge muda si mrefu atakuwa tena ana mke.
Na yaani nilikuwa nasubiri safari ndio ikatokea hivyo, nilikuwa ujauzito, wakaamua tu nizalie nyumbani kwetu. Ndio hivyo.
Ili mradi ukienda uende huko kwenu.
Ila tu nitabaki kukumbuka hii ni mume wangu. Kwa hiyo mshazaa naye.
Labda watu wanakuzoea, labda wanajua wewe ni mke wa Wizgenge mpaka leo. Ni kipi ambacho labda unaweza ukawaambia labda kwa muda huu?
Kipi moja? Waziri kujua kama ni mke wa Wizgenge, tuna watu wengi ambao washajua tu. Sio, ndio.
Okay. Unampenda sana?
Na
Wizgenge ana tabia gani ambazo wewe huzipendi?
Tabia
Ambazo wewe huzipendi.
Sijui kuna tabia kwake mbaya, ila hiyo ya kuna na wao tu.
Ndo kidogo inakukera.
Hiyo tu, ila sasa utavumilia ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Labda tuseme asante kwa muda wako, tukutakie siku njema.
Na wewe pia asante.